Zitakuwa bayana siri.
Kuna kitabu kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa Green Book, lakini kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa Alkitabu Al-Akhdar, kitabu cha kijani. Kitabu hiki cha kijani ndio dira zamani kabla ya mapinduzi ya nchi ya Libya ilivyokuwa ikiishi. Kitabu hiki kilikuwa kimegawanywa makundi makuu matatu ndani ya kitabu kimoja. Kulikuwa kuna ruknul ijtimaa, nguzo wameita ruknul ijtimaa, yani sehemu inayozungumzia maisha ya kijamii. Alafu kuna ruknu siyasi, sehemu inayozungumzia maswala ya siasa. Alafu kuna ruknu liktisadi, sehemu inayozungumzia masala ya kiuchumi. Nchi ilikuwa ikiendeshwa na kitabu hiki kinachoitwa Green Book au kitabu la Akhdar. Ndani ya kitabu hiki kuna maneno yanasema hivi: la demokratia, katika ruknu siyasi, la demokratia biduni mu'tamarati shaabia, yani hakuna demokrasi bila ya kuwa na vikao vya kimataifa, vikao vya kinchi, vikao vya kitaifa, watu wakakaa wakadiskasi, wakazungumza. Lakini kama hakuna vikao hivyo vya watu kukaa wakazungumza mambo yao, kama ni taasisi, kampuni, shirika, nchi, basi zaidi ya kitakachotawala ni udikteta. Na sehemu nyingine kukaandikwa allijanu fi kulli makan, allijanu fi kulli makan, yani hizi kamati kamati ni kila mahala. Mnapokuwa mnaendesha kampuni, taasisi, shirika au hata nchi, lazima ndo leo tunaona hata bungeni kuna bwana yupo katika kamati ya uchumi, wabunge yupo katika kamati ya sijui madini. Haya ni mambo ambayo yakikosekana, taasisi, shirika, kampuni, nchi inakwenda mrama. Kwa hiyo uhai wa jumuiya zetu hizi, taasisi zetu ni vikao. Kwa hiyo nikupongeze sana mwenyekiti Ustadh Rashid kwa kufikiria wewe na katibu wako sasa kwamba sisi tumebeba dhamana. Kesho na kesho kutwa tutakuja kugeuka, toka tulivyoambiwa wewe mjumbe sijui wa nini, hatukuitwa mpaka leo. Kwa hivyo kule kuwaita watu na mmewaita mahala siku ambayo ni muafaka. Nimesema masiku ambayo ni muafaka kwa sababu sasa hivi watu wanakwenda kufunga mwaka kutoka mwaka 2023 tunakwenda mwaka 2024. Lazima watu wajitathmini, taasisi zijitathmini, mashirika yajitathmini, makampuni yajitathmini, jumuiya zijitathmini, lakini hata dola ijitathmini kwa dhamana tulizochukua. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zitieni katika tathmini kujihesabu nafsi zenu kabla hamjakuja kuhesabiwa. Kwa maana tunafunga ukurasa wa mwaka 2023, tumepatia wapi? Tumekosea wapi? Tumefaulu wapi tuzidishe, na wapi tumefeli, ili tuongeze juhudi na turekebishe mwakani au mwaka huu tusifeli tena. Kwa hili ni jambo la msingi, wala mtu asione mbona nimesumbuliwa, nimewekwa na hivi na vile. Mimi nazidi sana kupongeza jambo hilo, na nimesikia kwamba pia Juvikiba mkoa atakuwa na mkutano ambao sasa tutajumuisha wilaya zote. Kwa hivyo hii ni furaha yangu kama kiongozi wenu wa juu kwamba kuona chombo ninachokiongoza kwa ngazi ya mkoa kiko hai, na uhai wake kinaashiria ni vikao kama hivi, tukaitana, tukaelezana ukweli, tukaambiana tulipokosea, tulipoteleza. Lakini pamoja na yote hayo, hakuna kitu kizuri chenye kufanya Kampuni, taasisi, shirika, familia kuwa itasimama imara kama kuwa na utii wa sheria bila shuruti, kuwa na utii na usikivu, vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha sana ndani ya Qur'ani kuwa watiifu na wasikivu. Kwanza utii wa kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utii wa pili kwa Mtume Muhammad, utii wa tatu kwa viongozi wetu ambao wako katika mamlaka. Tunasikiza oda zao zinataka nini, marekebisho yao, maelekezo yao, ili tuyafanyie kazi na tumove vizuri, tutoke katika ngazi kwenda katika ngazi nyingine. Na ndio maana ukisoma katika Qur'an Suratu Nisa nadhani aya nambari 59 na Suratu Al-Anfal aya 46 kama sikosei. Hizi aya zote zinazungumzia utii. Material tu zinavyokuja zimekuja tofauti, lakini ni hizo hizo. Huku anasema katika Suratu Nisa, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, yani ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mtini Mwenyezi Mungu na mumtii Nabii Muhammadin, lakini na wale wenye mamlaka, viongozi wenu. Lakini ikaja fa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Katika utii wenu huu, ikifika mahala mmekwazana, mmetatizana kwenye jambo, basi hakuna mahakama na hakimu mzuri kama kurudi kwa Mwenyezi Mungu anasema nini na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtapata hukumu nzuri na hakimu mzuri. Nyingine katika Suratu Al-Anfal 46, wa atiu Allaha wa rasulahu, mtiini na mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tanazau. Huku amekataa wala tanazau, msigombane, fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, nguzo, nguvu yenu, umoja wenu utaondoka kwa sababu ya kugombana mkafeli. Lakini kugombana kupo, uliokuwa nayo mawazo yako wewe si lazima niyafanyie kazi mimi, na niliyokuwa nayo mimi si lazima uyafanyie kazi wewe. Kama binadamu, tanazo ipo, tanazo fil ijtimaa, tanazo fil harakati, tanazo fi siyasa, tanazo fi dini, tanazo fil mamlaka ipo. Lakini inayotakiwa tanazo nzuri, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Bas sasa kila mgogoro si lazima upate solution, si lazima upate ufumbuzi. Basi ufumbuzi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini athari ya kugombana, fatafshalu watadhhaba rihukum. Kwa hiyo ikifika mahala mtagombana, rudini kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Basi tutakuwa tumemaliza farka zetu na tutakuwa tutakaa vizuri na tutayajenga yale ambayo tunatakiwa kuyajenga. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alaikum bisam'i wa taa, jilazimisheni kuwa wasikivu na watiifu. Wa in ta'ammara alaikum abadun habashiyu kaanna ra'sahu zabib, japo atakaye kutawaleni ni mja mtumwa wa Kihabeshi. Nyinyi Waarabu mkaongozwa na Muhabeshi, msijione kwamba si Waarabu huyu atatuongoza nini Mwafrika. Ndio kiongozi mtini, hata kama atakuwa na mapungufu, kipofu, kiwete, na kichwa kikubwa na kichwa kidogo, ana kila aina ya mapungufu ambayo Mungu amemjalia, lakini muda wa kuwa ni kiongozi, mheshimuni, msikilizeni. Na kiongozi hutakiwi kuwa dikteta. Unaona kabisa hapa sivyo, unatumia mabavu yako wewe. Hakuna mwongo kiongozi wa namna hiyo, lazima utafeli. Na ndio maana dereva siku zote ndio kiongozi namzungumzia, lazima akisimamishwa na trafiki akaguliwe, una leseni? Je, iko hai? Kwa hiyo leseni ni kibali cha kukuonyesha wewe unafaa kuwa dereva wa kuwaendesha wale watu, kama dereva wa basi, Kuendesha abiria, kama nahodha, dereva wa meli au boti, kuwaendesha wale abiria utakaokuwa nao, almuhimu wafike salama. Na hata kama utakuwa ni dereva wa ndege, hakikisha akili zako zitakuwa timamu. Lazima upimwe, uangaliwe, isije ukafika mahala ukaliachia lile jidege likaanguka mpaka chini, utaua watu. Kwa hiyo kiongozi mzuri ni yule kiongozi mwenye lugha nzuri, mwenye kusamehe, mwenye kushirikisha watu na kuwashauri watu, lakini asiwe kiongozi dikteta, atakalo yeye ndio hilo hilo, akikosolewa balaa. Kuweni viongozi kama alivyokuwa Abubakar. Sasa jamani, nimechaguliwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, lakini falastu bikhairikum, sio si kuwa mimi ndo mbora wenu. Nkifanya sawa nisaidieni, na nkenda hovyo, nkenda kombo, basi nisimamishe bwana yeye hapo sipo. Na mimi siku zote huwa nasema mtu atakayeniambia kweli huwa nafurahi sana kuliko ni mtu mwenye kunisifu alafu anajua kabisa hapa nimeboronga. Nadhani viongozi wenzangu tuishi hivyo. Tukiishi hivyo tutafanikiwa sana. Ukiwa mkali, ukiwa wewe lako ushauriki, uambiliki, raia atashindwa kukwambia, yule unayemuongoza atashindwa kufanya nini? Kukwambia. Ni sawa sawa leo umekaa nyinyi mnaovaa suruali pengine ile mnaita nini? Nini? Ile inayofunga zipu ile. Imefunguka. Sasa kwa sababu dikteta wako na ukorofi wako, anaogopa mtu kukwambia bwana funga zipu. Wewe umenionaje? Bado chunguza chunguzana kitu gani bwana? Nafiki sana wewe, macho yako angalia kwingine, angalia huku. Atashindwa kukwambia. Akishindwa kukwambia itakuwa aibu, baada ya kukuona yeye watakuona watu wote. Sasa je, bora kuone yeye akushtue ujistiri au wakuone watu wote? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.